Kila wakati lazima uongee, na kama unaongea tafakari kabla ya kuongea. Sio kila anayekuchokoza lazima umjibu. Sio kila jambo lazima ulisemee. Kitabu cha Luka ile sura ya 21 mstari wa 15. Sikiliza kwa makini. Luka 21:15 anasema, mnapokuwa mmeitwa mahali au unataka kuongea kitu, siku zote jiungamanishe na Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Mungu, ndani yako anakaa Roho wa Kristo ambaye ndiye Roho wa kweli, Roho Mtakatifu. Kwa kabla ya kuanza kuongea, umeudhiwa au jambo limetokea au unatakiwa uongee, jifunze kumwambia Roho Mtakatifu, naongeaje hapa? Anasema nitawapa neno. Sikiliza kwa makini, Luka 21:15, na hekima ya namna ya kuongea. Anasema unapokuwa sehemu usijiulize ulize, usipende kurupuka kurupuka. Anasema Roho Mtakatifu atakupa neno, atakupa na hekima ya namna gani unapaswa kuongea. Kwa kuwa makini, usiseme kwa mdomo wangu nimeshindwa, usiseme huu ndio mwisho wangu. Mungu anahitaji watu wajasiri. Mungu anahitaji watu wanaosema hatuogopi hata kwenye moto, hatuogopi hata kwenye vita, hatuogopi hata kwenye matatizo. Ndio kizazi cha wamjua Mungu wao. Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Jambo la mwisho, wakati wa vita ufanyeje? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na 26 anasema Paulo na Sila walikuwa wamefungwa gerezani na mitende, na Paulo na Sila wakaamua kuomba wakimsifu Mungu. Mstari wa 25 unasema malango ya gereza yakakatika, na Paulo na Sila wakaweza kutoka, na mkuu wa gereza akaogopa, kwa sababu walimsifu Mungu. Ngoja nikwambie kitu, mlango au njia nyingine, unapokuwa na malango au vizuizi kwenye malango na kuomba, badala ya kuchanganyikiwa kusema I'm finished kweli kweli, nimeisha kabisa mimi, ingia chumbani kwako, Baba ninakutukuza kwa kuwa, hata kama una sauti ya 30 kama mimi, kwa kuwa ni mwema Bwana, pokea sifa, cheza mpaka jasho likutoke. Naomba nikwambie, kama ni tatizo, unapomaliza kumsifu Mungu kwa dakika 10 20, mlango unatokea. Watu hawajui hiyo siri. Mungu anakaa kwenye sifa. Wakati kuna misiba mingi kwako, amua kuingia sehemu, amua kumsifu Mungu katika misiba hiyo. Kuwa kama kichaa. Lakini naomba nikwambie, kuna nguvu, nguvu ya ajabu katika kumsifu Bwana. Moyo wangu msifu Bwana daima, japopita katika mambo magumu kwenye maisha haya, malango yajapokuwa magumu, nitamsifu Bwana. Badala ya kuangalia matatizo unayoyaona, amua kugeuka nyuma. Haleluya, haleluya, imba. Be crazy. Wakati unaambiwa kesho, wale waliingia makosa ya vikoba, unajua vikoba matatizo mengine kwenye maisha umejiingiza. Ngoja nikwambie, tunasema hivi, yawezekana ulizaliwa baba yako alimbaka mama yako stand. Haijalishi ulizaliwaje. Leo umezaliwa wewe ni mtoto wa Mungu, hiyo historia imefutika.
Yawezekana ulijiingiza kwenye matatizo ya vikoba vikubwa kwa sababu ya ujinga. Ni historia. Leo ndio na matatizo, amua kumsifu Mungu utoke kwenye matatizo. Ya nyuma hayatakusaidia. Kama makosa yalitokea hayatakusaidia. Unatokaje hapa? Kesho anakuja kuchukua vitu. Unaamua kuanzisha dance ya kumsifu Mungu badala ya kuhangaika, kwa sababu kila ukimpigia mtu simu anakuambia na ungekuja jana. Bwana Yesu asifiwe, majibu yetu haya. Yaani asubuhi tu. Lakini amua kuwa kichaa, alafu badilisha frequency, alafu amua mpaka utoke jasho ukimwabudu Bwana. Naomba nikwambie, Mungu atapigana vita yako. Mungu atakusaidia utoke katika shida unayopitia. Mungu ni mwaminifu kupita kiasi.